Ninaamini Mungu wao mwanzilishi katika Bwana Yesu aliyeokoa hawa.
I believe God of the founder in the Lord Jesus, whoever saved them.
Mmoja akawa anashuhudia, mzee mmoja
One man was testifying, saying,
anasema, mimi nimetolewa kwa umasikini wa mavazi.
I was poor in dressing.
Nguo moja ilikuwa ni shuka moja nzuri ndani ya nyumba, mimi na mke wangu.
I used to have only one sheet, one good sheet, together with my wife.
Sasa ni mama amke asubuhi
Now, my wife had to wake up in the morning,
achukue nguo hiyo nzuri ajifunge.
take it and wrap it around herself.
Sasa achote maji, atafute kwenye mboga,
She fetches water and looks for relish.
akimaliza aje nyumbani.
After that, she comes home.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mimi nami nichukue shuka hiyo sasa nijifunge vizuri.
Then I take it also and I wrap it around myself.
Sasa mgeni akija, mama yuko huko ndani, mimi niko nami nimejifunga ile shuka nzuri na
So when a visitor comes, my wife is in the bedroom and I'm wrapped in that sheet.
inabidi pale nje ya mlango aweke kiti tayari hapo.
It forces them to put a seat outside the house.
Maana mgeni akija hodi, jirani akija hodi, mama yake fulani, haya umeamkaje?
Because when the neighbor comes and knocks, how are you today?
Haya, haya, keti hapo kitini hapo.
There is a seat out there. Just make yourself comfortable.
Haya, ulikuwa wasemaje?
What was the problem?
Ah, alikuwa anakuuliza yale mambo ya jana.
I was just coming to,
Basi si utoke nje angaa tuongee. Ah, wewe keti hapo nakusikia.
why don't you come out, we talk? No, no, just talk, I'll hear you.
Maana hakutokeki.
It was not easy to come out
Ile nguo amevaa si ya kutoka nje.
because the cloth he was putting on could not allow that.
Na ile nzuri, shuka nzuri imeenda na mzee naye ametembea kusalimia wandugu.
The good wrapper had already been taken by the husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wakati huo anashuhudia Mungu wao missionary amempa mavazi, anabadilisha suruale, mama naye ana marinda ya kubadilisha.
But when he was testifying, God of the missionary had given him lots of clothes. He had many trousers. The wife had dresses. He could even change.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipomwamini Yesu aondoaye umaskini,
They believed in Jesus who removes poverty.
mimi nami nikamwamini Mungu Yesu huyo aondoaye umaskini.
I also believed in him, that Jesus who removes poverty.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema aliyeondoa umaskini kwa huyo mzee huyo,
I said, whoever removed the poverty from this man,
hata mimi nami hii suruali moja atanipa mbili na tatu na nne na 10.
even this single pair of clothes I have, it will be multiplied by him.
Na huu maskini wa shati moja huu, Bwana Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu atakuja uondoa huu.
And this poverty of having only one shirt, God of the founder, in the name of the Lord Jesus, is coming to remove it.
Maana Yesu alikuja kuinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu.
Because Jesus came to uplift the weak from the dust and make them sit with kings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuinua wanyonge.
Lifting the weak.
Yesu ndio kazi iliyomleta hapa duniani.
That's the work that brought Jesus.
Kwa hivyo anayemwamini Bwana Yesu hata kama yuko kwa unyonge, si rahisi muone anafadhaika, maana wandugu hawana manyonge kama yake.
So whoever believes in the Lord Jesus, even if you are in weaknesses, it's not easy for them to be dismayed. Because the brethren around them are not as much as he is.
Utamwona anafurahi pamoja na wao, kana kwamba naye ana vingi,
They will rejoice together with them, as if he's also in plenty, because he believes in the Lord Jesus.
maana anamwamini Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Anamwamini Bwana Yesu.
He believes in the Lord Jesus.
Utaona kesho kwa imani, kwa kumwamini yeye aliyekuja kuondoa fedheha za watu, Bwana Yesu, kesho naye utaona amefuka huo.
You'll find them tomorrow by faith, by believing in him who came to remove people's shame, the Lord Jesus. Tomorrow you'll find them having crossed like the rest.
Hata ile dhambi iliyomfanya aingie kwa maskini huo,
The sin that made them go into that poverty
anaungama na kwenda mbele.
will confess it and move forward.